Una haki ya kugoma kwa sababu kwa mfano mkataba wako unakwambia labda siku ya Jumapili usiende kazini au siku ya Jumamosi na Jumapili usiende kazini, ukaambiwa uende kazini bila sababu ya muhimu, unaweza ukagoma.
Haki ya kugoma na kuandamana mara nyingine. Kwanza niseme tu kwamba kugoma na kuandamana ni haki ya kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kama haki ili mtu aweze kujieleza nini ambacho kipo. Sasa kwa upande wa ajira kunapokuwa na mgogoro wa kimaslahi, sheria yenyewe ya ajira na mahusiano kazini imetoa taratibu za kufuatwa ili kuweza kuwa na mgomo kihalali, sababu sio kila mgomo ni halali. Yes, imetoa taratibu za kufuatwa na imetoa makatazo. Kwa mfano, wafanyakazi hawaruhusiwi kugoma kama wanatoa huduma muhimu, wanaita essential services. Wewe unafanya kazi ya kutibu watu, alafu unagoma uende hospitali, tayari pale unakuwa umefanyaje? Umekiuka sheria, kwa sababu sheria imeziweka zile huduma muhimu kama kipaumbele, kwa sababu wewe ukigoma madhara yake ni makubwa. Umegoma ujaenda hospitali, mgonjwa amefariki, hauwezi ukamrudisha huyu mgonjwa aliyefariki. Na kwa tayari umesababisha hasara kubwa zaidi kuliko kile ambacho ungekipata. Kama kuna mgogoro tayari umeshafikishwa kwenye mabaraza ya usuluhishi na upatanishi, huruhusiwi kugoma. Huruhusiwi kugoma, kwamba tayari mgogoro wako unatatuliwa na vyombo vilivyohusika. Kama mgogoro wako umefikishwa kwenye bodi ya mishahara, huruhusiwi kugoma. Lakini wapo watumishi wengine ambao sheria imewakataza kugoma. Kwa mfano mahakimu, majaji, hawaruhusiwi kugoma hata kama wana mgogoro wa kimaslahi. Wana mgogoro wa kimaslahi na mwajiri wao, sheria imewatoa, hawaruhusiwi kufanyaje? Hawaruhusiwi kugoma. Kwa hiyo katika kutekeleza haki yako kama mwajiri kwa pamoja kupitia vyama vyenu vya wafanyakazi, ni lazima kufuata zile taratibu za kuwa na mgomo kihalali. Ndio maana mara nyingine unakuta wafanyakazi wanataka kugoma, mwajiri anaenda kuweka pingamizi mahakamani. Na mahakama ikitoa amri hakuna mgomo, kweli ule mgomo unakuwa ni mgomo batili. Ndio pale unakuta mwajiri sasa anaamua kuwafukuza wafanyakazi kwa sababu kutotii mamlaka, maana yake umekuwa mtovu wa nini? Wa nidhamu. Sasa unapokuwa mtovu wa nidhamu, zipo taratibu ambazo za kisheria za kufuatwa kwa utovu wa nidhamu, na hatua stahiki zimekuwa zikichukuliwa, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kazi au kusimamishwa kazi kwa kipindi fulani kwa sababu tu umetekeleza haki yako ya kugoma bila kufuata taratibu, basi mgomo huo unakuwa ni mgomo batili. Kwa hiyo sheria ya ajira na mahusiano kazini imeweka vizuri sana juu ya taratibu za kufuatwa.